Kabisa natumaini mmeipokea vizuri sikukuu ya Krismasi, sikukuu ya Noeli, na hivyo niwatakie kabisa kabisa kwa dhati kabisa ya moyo wangu herini sana ya sherehe za Noeli, herini sana kwa sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani Mungu pamoja nasi. Kuanzia sasa tusiwe watu wenye huzuni, tusiwe watu wenye kuhuzunika, watu wenye kuchukia, bali tuwe watu ambao tunafurahia kwa sababu Mungu yu pamoja nasi katika mahangaiko yetu, katika shida zetu, katika kupambana kwetu. Mungu amekuja kuishi pamoja nasi na hivyo yuko pamoja nawe hata katika hayo mahangaiko yako. Kwa hiyo herini sana sikukuu ya Noeli, tufurahie Bwana kazaliwa, Mungu kati yetu kila siku ya maisha yetu, kuanzia leo na siku zote. Ndugu zangu katika Kristo, somo ambalo tunatafakari leo ni somo ambalo litasomwa sikukuu, siku yenyewe kabisa, au tuseme mchana wa siku ya Noeli. Somo la Injili litakalosomwa siku ya Krismasi yenyewe, siku ya Noeli yenyewe, misa ya za mchana au zile misa tunasema sio za asubuhi sana, zile kuanzia kwenye saa 4 kuendelea, huwa linasomwa somo ili tutakalo tafakari sasa hivi. Ni Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 18. Kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kwako, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohani alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea, na neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Wapendwa katika Kristo, somo la Injili la siku ya ambayo ya Christmas yenyewe au misa za mchana za siku ya Krismasi au siku ya Noeli inatufanya tukumbuke kwamba huyu anayekuja sio mtoto tu wa kawaida, ni Mungu anayekuja kuishi pamoja nasi. Ni Mungu ambaye alikuwepo, lakini watu hawakumtambua. Amekuweko daima, watu hawakumtambua. Zaidi mwinjilisti Yohana anasema ndio chanzo cha kila kilichopo duniani. Yeye ni nuru. Kila kilichopo duniani kimetoka kwake. Kile kilichopo kipo kwa sababu yeye yupo. Kwa hiyo alikuwapo kabla hata ya sasa. Anasema huyu ndio yule ambaye Yohane Mbatizaji alihubiri habari zake kwamba yupo Yule anayekuja ambaye ni mkubwa zaidi yangu, yule ambaye siwezi hata kulegeza kamba za viatu vyake, yule ambaye alikuwepo kabla yangu. Anasema kabla ya mimi kuwepo, yeye alikuwepo tayari. Yohane Mbatizaji anapigia mstari ukweli huo kwamba Yesu Kristo alikuwepo hata kabla ya Yohane Mbatizaji. Kwamba ni kwa sababu hata ya yeye ndio maana Yohane Mbatizaji amekuwepo, ndio kwa sababu ya yeye ulimwengu umekuwepo, ndio kwa sababu ya yeye kuna mambo mengi mazuri katika ulimwengu huu. Lakini pia kuna maneno mazuri yanasema hapa mwishoni, anasema neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa hiyo hizi neema na kweli ambazo zilikuwa zimejifunika au zilikuwa zimefunikwa, zilikuwa zimejificha, zilikuwa hazipo waziwazi, zimetufikia waziwazi kwa mkono wa Yesu Kristo. Neno amefanyika mwili akaja kukaa kwetu. Watu wengine ambao wanajiuliza kwa nini aamue kujishusha hivyo? Ni kwa sababu ili mwanadamu aweze kutambua ni jinsi gani Mungu anampenda na kwamba jinsi gani Mungu ni mwaminifu kwa agano alilolifanya kwake. Mungu alikuwa ameshafanya maagano ya kumkomboa mwanadamu baada ya kuwa ameanguka katika dhambi, na ukombozi huo umekuja tu kwa yeye mwenyewe kuvaa utu wetu ili kuutakasa utu wetu ili tuweze kurudia kwenye ile hadhi ya asili pale tulipoumbwa. Maana tulipoumbwa sisi tulikuwa tunatokana na mradi mzima wa Mungu wa uumbaji. Kwa hiyo chanzo chetu ni Mungu. Kwa hiyo tulipoteza ile hadhi kidogo, na Yesu Kristo ndo anakuja sasa ili tuweze tuipate upya hiyo hadhi. Inabidi aje kimwili, aishi pamoja nasi ili atufundishe namna ya kuishi, ili atuelekeze jinsi gani Mungu anataka huu mradi aliyoutengeneza ufanikiwe. Ufanikiwe. Kwa hiyo Yohane Mbatizaji anashindilia tu, anasema kwamba huyu aliyekuja mwanzoni alikuwa ni neno, hakuwa mwili. Hakuwa mwili, alikuwa ni neno. Manake neno hili sasa linafanyika mwili sasa ili kuweza kutufanya sisi tuweze kuelewa. Na tuseme Mungu ameamua sasa badala ya kuwa ananisika ni sauti fulani tu au ni neno tu, badala yake ameamua kuvaa utu wetu ili tuweze kumfahamu. Kwa hiyo ni ufunuo, Mungu anajifunua kwetu tuweze kumuona jinsi alivyo, lakini zaidi tuweze kujua nini anataka haswa sisi ambao ni viumbe wake tuishi, tufanye, tutembeeje hapa katika dunia hii yetu kama mahujaji, ili mwishoni tuweze kumrudia. Mungu ameamua kujifunua kwa mwanadamu ili mwanadamu aweze kutambua ni jinsi gani anampenda, ili mwanadamu aweze kutambua pia ni jinsi gani huu mradi ambao Mungu ameanzisha anamaanisha. Sio mradi wa mchezo, mradi wa kumuumba mwanadamu, mradi wa kuumba ulimwengu na kumweka mwanadamu ili autunze, sio mradi wa mchezo, ni mradi wa uhakika. Sasa amekuja ili amuonyeshe mwanadamu jinsi gani anapaswa kufanya kazi katika shamba hili, kufanya kazi katika mradi huu ili mradi uweze kusonga mbele. Mwanadamu daima amekuwa akienda kinyume siku za usoni, kinyume na matakwa ya Mungu, kutaka kuharibu huu mradi mzima. Tumeona, tumeshuhudia mwanadamu akiharibu mazingira, tumeshuhudia mwanadamu akiua wanadamu wenzake, tumeshuhudia mwanadamu akiangamiza wanyama ili kwa ajili ya kujifaidisha binafsi. Wanadamu wanafanya shughuli nyingi za kiuchumi sehemu hata karibu za bahari na nini, wanachafua maji na mambo kama hayo. Mwanadamu amekuwa akifanya mambo mengi ambayo yanaangamiza huu mradi wa Mungu ambao baada yeye kuumba kila kitu kilikuwa ni chema, na tunaambiwa kwa mkono wake Yesu Kristo neema na kweli zilikuja kwa huyu ambaye ndiye kwa yeye kila kitu kiliumbwa. Neema zilikuja ulimwenguni, duniani kwa sababu ya upendo wake wa dhati kwa ulimwengu, upendo wake wa dhati kwa mradi ambao ameuanzisha. Sasa anakuja kutufundisha turudi tena kwenye tunu za asili, tutunze mazingira, tuwapende viumbe wengine wote, tuishi nao kwa upendo kama vile tulivyokuwa tumeumbwa mara ya kwanza kabisa, ambao kila kitu kilikuwa chema. Mwanadamu alikuwa anaishi kwa amani kabisa na viumbe wengine, ilikuwa hakuna jazba, hakuna ugomvi, hakuna kutishiana na kadhalika. Lakini sasa hivi mwanadamu na simba hawezi kuelewana, kwa sababu simba anamwona mwanadamu ni mharibifu, na mwanadamu pia anaona simba kwamba anaweza akamuua na kadhalika. Kwa hiyo kumekuwa na uhasama mkubwa unaendelea katika mradi huu mkubwa wa Mungu, kati ya mwanadamu na viumbe, kati ya mwanadamu na mazingira, kati ya mwanadamu na mwanadamu mwenzake. Sasa Yesu Kristo amekuja ili turudi katika asili, tuweze kuyapata yale ambayo ni ya msingi katika mradi ambao Mungu aliuanzisha, mradi wa uumbaji. Na katika kuendelea kushiriki katika kazi hii ya kuendelea kuumba, Lakini zaidi kutunza yale ambayo yamekwisha umbwa ili yaweze kutuwezesha tuishi malengo na nia madhubuti ya Mungu kutuumba na kutuleta duniani. Ili yote yawezekane, basi Yesu Kristu anakuja ili aishi pamoja nasi. Kama mtoto mdogo kabisa mchanga, anazaliwa, atakuwa katika familia, sio familia kamilifu. Tunafahamu familia ya Maria na Yosefu tayari ina doa kwa sababu mimba alipata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sio familia kamilifu. Kielelezo cha familia nyingi ambazo zipo katika nchi yetu, katika mahali petu tunapoishi, katika dunia hii, kwamba hatutoki kwenye familia kamilifu, na Yesu Kristo anakuja kuonyesha kwamba inawezekana hata kama utoke kwenye familia ambayo ni kamilifu, inawezekana ukaishi matakwa ya Mungu ipasavyo. Kwa Yesu atazaliwa, atakuwa kama wanavyokuwa watoto wengine, na baadaye atafanya yale ambayo Mungu amemkabidhi aje kuyafanya ili kukomboa ulimwengu, ili kufanya ulimwengu kupata upya ile hadhi ambayo ilikuwa umeupoteza hata kwa njia ya msalaba. Ndugu zangu katika Kristo, tufurahi kwamba Yesu Kristo anakuja kutufundisha sasa namna gani natupasa kuishi. Kuanzia katika udogo wake kama mtoto anakubali, anazaliwa katika mazingira maskini kabisa, mazingira ambayo tungefikiri kwamba asingefaa azaliwe. Anazaliwa pale kuonyesha kwamba hajali upo kwenye hali duni kiasi gani, wewe pia umeteuliwa na Mungu, umetumwa na Mungu. Jitahidi pale ulipo uweze kukua na kuelewa matakwa ya Mungu katika maisha yako na kuyatimiza kikamilifu. Nimalizie kwa hadithi fulani. Kwenye familia moja kulikuwa kuna baba na mama na watoto, na kawaida sherehe ya Christmass inapofika, sherehe ya Noeli, walikuwa wanaenda misa usiku, lakini baba akawa haelewi kwa nini aende misa usiku, kwa nini ajitese, ajinyime usingizi, aende misa mkesha. Akamwambia mume wangu, mke wake, mimi si mnafiki, nakwambia tu kweli, siamini sana mambo ya Yesu kuja, sijui ni Mungu amekuja, amekuwa binadamu kama sisi na kadhalika. Kwa nini awe binadamu kama sisi? Anataka nini? Haya mambo mimi siamini sana, kwa hiyo nyewe nendeni tu kanisani, mimi siwezi kwenda, najidanganya. Akaamua tu kukaa nyumbani, mama na watoto wakaenda misa mkesha. Alipokuwa nyumbani, mvua ikaanza kunyesha kwa nguvu sana. Mvua kubwa kweli ikapiga, mvua, mvua, mvua na radi. Sasa mzee alikuwa ndani, alikuwa amekaa tu ndani kule kwa sababu yeye haamini kwamba huyu Mungu imekuwaje akaamua kuvaa ubinadamu anakuja huku kwetu, amekosa nini huku alipo mpaka anakuja kuingia kwenye hali duni hivi. Kwa hiyo akawa haamini sana. Sasa mvua imetwanga, maradi yanapiga, yeye yupo ndani. Akaanza kusikia sasa hamu ya kuwa na familia. Sema nipo nimebaki nyumbani peke yangu, familia haipo, na hii hali naona sio nzuri sana, mvua kubwa, maradi na nini. Basi hapo ndipo alipokumbuka kwamba walikuwa na kondoo wao, na kondoo wao walikuwa wanakaa banda la nje, na banda lilikuwa la wazi tu, walikuwa maana kondoo kama 6 hivi. Sasa mvua inapopiga na radi inapopiga, hao kondoo wanaochapwa maji na maji ya mvua na ya maradi, akawa anafikiri kwamba hawa kondoo wanaweza wakafa. Kwa hiyo anahofia kwamba kondoo wanaweza wakafa, akaamua kutoka ndani ya nyumba mvua ikinyesha, ili aweze kwenda kuwachukua kondoo awalete waingie ndani, awaweke hata barazani pale kuwaokoa, kwa sababu wangeweza kufa kweli, kwa sababu mvua ilikuwa ni kubwa. Alivyoenda akakutana na kondoo kweli, kondoo wako na umejua makondoo yalivyo, amekaa amekusanyika sehemu moja, ameshachapwa mvua, maji yameanza kuongezeka na kuwa napanda kama ile mithili yale maji yanapojaga kule jangwani wakati mvua zikinyesha, yanakuwa yanapanda taratibu tu. Na kondoo ametulia tu pale, na yeye anapiga kelele, kondoo njoni njoni, mvua inanyesha, kondoo hamna anayemsikiliza na kadhalika. Anaona sasa hapo mbona kondoo wanisikia, wanielewi, anataka kuwachukua wapeleke ndani, lakini alichukua mmoja akiacha wengine. Sasa anataka kuwaswaga waende pamoja, inakuwa ni ngumu, mvua inanyesha, ni giza. Sasa hapo baada ya kuona sasa anashindwa, kila akijaribu akichukua mmoja, anaona sasa wale wengine inakuwaje, sasa nitachukua mmoja mmoja nirudishe, afu niende nirudi nirudi, mbona nitakuwa ni anataka kuwaswaga wote kwa pamoja, akawa anashindwa kwa sababu ya mvua nyingi. Na mara wazo likamjia kichwani sasa wakati huo, akasema laiti ningekuwa na uwezo niwe kondoo kama wao, niwaambie jamani, mvua inachapa sana, hebu njoni nifuateni tuingie hapa, kwa sababu hawaelewi lugha yangu, mimi ni binadamu, wenyewe ni kondoo.
Hawaelewi lugha yangu, najaribu kufanya kila niwezalo na waswaga, hawaelewi waende wapi, mvua inanyesha, kuna giza, hata hawezi kuelewa kwamba nataka niwapeleke ndani. Ningekuwa na uwezo wa kubadilika tu hata kwa dakika moja niwe kondoo kama wao, niwaambie jamani, hapa mvua inanyesha, mnaweza mkapata maafa.
Alipofikiria tu kitu kile moja, ningekuwa na uwezo ningeambia muingie ndani, mbona ingekuwa jambo kubwa, mbona
Njoo ningegeuka niwe kondoo ili niweze kuwaambia kondoo wenzangu, ondokeni hapa, ni hatari, twendeni ndani pale sehemu ambayo ni salama zaidi, kwa sababu hizi mvua. Ile alipofikiria hilo tu basi akakumbuka kwa nini hakwenda kanisani. Akasema, Mungu, sasa najua kwa nini Yesu Kristo imebidi aje, kwa nini Mungu imebidi ajigeuze awe mwanadamu ili aweze kumwelekeza vizuri mwanadamu, kwa sababu sio rahisi kumwelekeza mtu kama wewe hauko kama wao, kama hauna ule uhalisia wao, kama hujui maisha yao yakoje. Ni kama vile mtu unaishi mjini, unaanza kuelezea watu wa vijijini wako vizuri na kadhalika, lakini hujai kwenda pale uishi, uelewe magumu wanayopata, shida zao ni zipi, uweze kuzitatua. Lazima uende pale, lazima uguse wewe kwa mkono wako zile shida zao, ndio uweze kuwaelewesha kwamba jamani, hapa twende hivi na hapa twende vile. Lakini ukiwa unakaa tu mbali, unaagiza unaagiza, mambo mengi hayaendi, hawakuelewi na kadhalika. Sasa akaelewa hapa, ndio maana Mungu ameamua kuvaa ubinadamu wetu ili aje atuambie, jamani, huku mnakwenda siko, twendeni hivi, huku mliko ni hatari, njoni huku ni salama zaidi. Ndio maana Mungu amekuwa kama sisi. Mungu ameuvaa ubinadamu ili aweze kutuelekeza sehemu iliyo salama, ili aweze kutuelekeza mambo yaliyo mazuri ya kuyafanya ambayo ni salama, ambayo hatatudhuru, lakini zaidi tuweze kuwa na utu zaidi, kwa sababu kila mara tumekuwa tukipoteza utu tunapoharibu mazingira, tunapoangamiza viumbe hai wengine na kadhalika. Hata binadamu kwa binadamu tunapoangamizana sisi kwa sisi, mambo mengi hatuelewi. Lakini sasa Mungu ana uwezo, kwa sababu kwake kila kitu kinawezekana. Ameamua kubadilika, ameamua kuvaa binadamu wetu kwa ujio wa mwanawe Yesu Kristo ambaye anazaliwa kama sisi, anaishi kati yetu, lakini zaidi kutuelekeza sasa tuende wapi penye usalama, tutoke kwenye shida, tutoke kwenye matatizo, tutoke kwenye dhambi, tutoke kwenye giza, tuende kwenye mwanga. Nafikiri ndugu zangu mmenielewa kwa nini Yesu Kristo imebidi aje, au kwa nini Mungu imebidi ajifunue kwa mwanadamu, mwanadamu aweze kumfahamu, lakini zaidi aweze kumwelekeza kirahisi mambo ambayo yanampasa kumfanya kwa usalama wake na kwa utu wake, kutunza ile tunu ya mradi asili. Nawatakia Noeli njema. Mtoto aliyezaliwa awabariki sana, mwe na neema zote mnazohitaji katika maisha yenu, hasa kipindi hiki cha sikukuu, na mwaka ujao uweze kuwa wa neema na baraka tele. Tumsifu Yesu Kristo.